Pointi 3.
Na aisee lina uzito wa pointi 74 na sasa hivi hataki tena pointi, tumeahirisha.
Hivi lina uzito gani hili? Hivi unaweza kulibeba?
Tumeahirisha. Yani sasa hivi ni zito hapa, sasa hivi ni zito. Rafiki yangu kaja leo kanitunza ua. Ah, jana anavyotunza. Mwanangu je, nitunza ua langu leo, niambia unanitunza leo. Mwanangu ananitunza leo ua.
Umelibeba.
Mwanangu ananitunza ua.
Umelibebaje hilo?
Ah, mwanangu nimelipa. Ah, alafu ni zito. Ni zito.
Nimejaa magoli ya msimu wote. Kapula magoli hilo. Msimu wote magoli yako humu.
Nimelisikia. Nimelisikia.
Bado kuna pointi 6 bado, mechi mbili.
Nimelisikia. Nimesikia. Nimelisikia. Nimelisikia. Linasema hivi. 5 1 5 1 2 1 2 1 mkono.
Kono.
Kama inauma chomoa.
Lina maana gani?
Kama inauma chomoa.
Lina maana gani?
Hiyo ina maana ndio waliotupa pointi za kumaliza biashara kuchukua ubingwa. Umutu ani unanoga ani aje tu njoo.
Yeye ndo hani sasa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado pointi mtaendelea kuzikusanyia humo humo.
Pointi sasa hivi hatutaki, tunataka magoli tu ya kuweka. Tunataka magoli ya nani?
Ya nani?
Ya Aziz Ki.
Pointi tena hamtaki.
We pointi tunaziacha.
Mnaziacha.
Sasa hivi tunataka magoli ya Aziz Ki.
Kilichobaki
Ni magoli ya Aziz Ki.
tu.
Na anapiga magoli 9.
Mbona haujatengeneza kapu la magoli ya Azizi? Liko wapi hapa kapu?
Kapu la magoli hakuna Jangwani. Jangwani kuna kapu la pointi. Sasa hivi tuna mashindano ya magoli kuwania kiatu. Na tushampiga mtoto mdogo tukamwambia sisi wewe tangulia. Sisi tunakupiga hapo tunakupa na chenchi hapo tumefaa kwa hapo kumrushia utatufuata mechi ijayo.
Lakini vita bado ni mbichi bado kwenye kiatu.
Vita ishaisha, mtoto ni mtoto na mtoto halali na hela, mtoto wake nepi.
Imeisha wapi? Kuna mechi mbili mbele.
Vita ishaisha, ndio maana ukaona tumepiga goli la kwanza alafu la pili tukamwambia utatufuata Desemba huko.
Umezungumza magoli 10, haya magoli 10 yanatokea wapi tena?
9 Aziz Ki anafunga.
Mechi ipi?
Mechi zimebaki ngapi?
2.
2, magoli 9.
9.
Magoli 9.
Kwa mechi moja.
Mechi moja magoli 9. Tena mechi yenyewe ni ya kesho, wananchi waje kufurahi tu.
Wananchi.
Wananchi waje wafurahi, waenjoy. Kesho tuna ushindi mzuri, mshindi mnono. Japokuwa ng'ombe zile wametuletea ng'ombe zinanuka maziwa zile.
Ng'ombe? Sasa imekuwaje unaleta ng'ombe zinanuka maziwa tena?
Tumeshaachana nazo na sisi niweza kusamehe. Tumemsamehe rais wa kafu kaja kuomba msamaha, hujajua leo babu.
Msamaha upi naye?
Wewe hujamsikia rais wa kafu anatubu. Kaja kutubu Tanzania.
Kwani ana dhambi na nini?
Na Yanga kila kilala anaiona nembo ya Yanga usoni hapa namfuata. Kila kilala anaiona nembo ya Yanga.
Acha bwana, kwa hiyo kasemaje?
Na kila kilala tumemuona Aziz Ki. Dakika ya mwisho kaja akasema bwana ile goli la Aziz Ki goli tu. Sema ndio hivyo.
Hao ndo gia la kumchukua, maana inasemekana Aziz Ki bana msimu huu kumbakisha ni
Nani? Nani? Afaje? Umutu anakuambia kumchukua Aziz Ki unamwambia umutu, umutu. Umutu. Yaani akikwambia anamchukua Aziz Ki ni umutu.
amekuja kuomba msamaha wakati Aziz Ki naye ni wa moto bwana, na anahusishwa kujiunga na Mamelodi.
Astaghfirullah, okopa matapeli. Aziz Ki hauzwi, ni mali ya Yanga. Okopa matapeli. Okopa matapeli. Aziz Ki hauzwi.
Bwana.
Na ukimwona naongea hivyo kwamba Aziz Ki anauzwa, ujue ni mshabiki ambaye haelewi mpira, na huyo sio mwanachama wa Yanga.
Lakini
Alipii kadi kwa sahihi, ndio wanasema Aziz Ki anauzwa. Kama unalipia kadi ya wanachama kikamilifu kila msimu, Aziz Ki hauzwi.
anataka mabilioni, mtaweza?
Aziz Ki hauzwi.
Mabilioni bilioni 2 anataka.
Unaona hii hamasa hii, kadi bila malipo ni mzigo mwananchi, jisajili. Soma nyuma imeandikwaje huko? Wasomee Watanzania wajue, maana wengine kama wajue, hebu wasomee na wewe wasaidie.
Imeandikwa hivi hivi, kadi bila malipo ni mzigo. Semea klabu yako.
Ichangie, ndio maana halisi. Sasa nakwambia Aziz Ki hauzwi.
Kwa ndio kampeni ya kumbakisha Azizi.
Ndio kampeni ya kumwacha Azizi tu basi.
Kwa leo nyama kama kawaida.
Yaani ukija tu kalipa ada yako 24,000 tu, Aziz Ki anaondoka, anaenda wapi? Anaenda wapi? La yote kama hii, eh?
24 tamtosha kule wakati anataka mabilioni.
Wakilipa tu ada wanachama, Aziz Ki anaenda wapi? Na Yanga sasa hivi kila mwananchi.
Haya bana, mimi nikutakie kila la heri.
Asante na karibu sana, maana kuna watu ambao wanaishia naona.
Kufika hatua ya kuitwa mwanne. Kuna watu wana ligi ya kugombania, mmoja aitwe pili, mwingine aitwe tatu.
Ngoja tusubiri, tutatafutana baadaye.
Ndio maana nakwambiaje, naona sasa hivi kuna watu wanaenda kuitwa kina mwanne. Sio nafasi ya kina pili na tatu, anaenda kuitwa mwanne.
Haya bana mwanne, tusubiri tuone.
Asante. Karibu sana.